Basi badala ya makelele tuwekeni la ilaha illallah. Na tunavyojua sisi ni kwa kuwa la munkar huoshwa kwa jambo ambalo ni la sharia, la munkari haliondoshwi kwa munkar. Maneno ya kidunia mazishini ni munkar, na kelele za dua na tahlili kwenye jeneza ni bid'a. Kwa hivyo ni munkar kwa munkar, kukatukuliwa la munkar eti kuondoshwa munkar. Hiyo ndio kushikamana na hablullahi, ndio hablullahi hiyo. Je, kuwazushia wanazuoni wema walioko mbele za haki, kusema walioko mbele za haki ni wanavyuoni wema ambao washakufa, kwa wasioyasema ukasema wamesema, hawakusema ukawabandika wamesema,
Aya, sikiza sikiza baba, sikiza iqtidau siratu mustaqim. Wakadhalika ma yahduthuhu ba'dhu nas, vile vile yale wanaoyazusha kama mlivyosema baadhi ya watu, imma mudahatu linaswara fi miladi Isa, ima kusherehekea mazazi ya mtume kama vile wanaswara walivyomsherehekea Nabii Isa kwa kuzaliwa, fi miladi Isa, kwa kuzaliwa Isa alayhi salam, wa imma mahabbata linnabii sallallahu alaihi wasallam, ima iwe hawa watu wanafanya hayo maulidi kwa ajili ya mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ta'dhiman lahu, na kwa ajili ya kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuzaliwa. Wallahi kad yusibuhum, wallahi kad yusibuhum, wallahi kad yusibuhum, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, hakika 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 Mwenyezi Mungu anawapa wao thawabu ala hadhihi almahabba, juu ya haya mapenzi ya kumpenda mtume, wal ijtihad, na huku kujitahidi, la ala albid'a, si katika uzushi uliokusudiwa ambao mnaozungumza nyinyi, uzushi wa dhambi.
ndio kushikana na hablullahi jamian hiyo. Ama yafaa sisi kushikana na watu kama hawa? Je, ndugu zanguni katika imani, kuita wanavyoni waizi, waizi wale, kuita wanazuoni wauaji wale, kuita wanazuoni majambazi makatili wale, ni katika hablullah? Ndiyo hablullah hiyo ndugu zanguni,
Muhammad al-Wahhabi alipoanza vituko vyake na kufanya maneno na mambo ambayo kwamba haingia akilini kwa wenye akili. Al-Amiru Sanani Al-Yamani
Kama maneno gani? Alifanya kitu kama gani Ustadh Fadhil?
alichinja watu, aliiba.
Eh.
Mwadhini adhini, kimaliza kuadhini kaida wenye kumpenda mtume, bali kumaliza kuadhini humswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, kamchinja chinja, nyang'anya watu mali,
Allahumma salli ala. Ndio watu kipara.
nyoa watu kipara, kila mwenye kumfuata yeye alama yake kimnyoa kipara.
Watu kipara.
Subhana Rabbil Qudus. Hawa ndio Muhammad na ujambazi wao. Je, mtume aliwahi kufanya dawa kama hii? Mtume hakufanya dawa hii. Mtume hakunyang'anya mtu. Mtume hakumpora mtu mali yake. Mtume hakufanya lolote. Kisha utakujaje wewe ukasema ya kuwa ati dawa ya Muhammad al-Wahhabi imefanana na dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
ndiyo hablullah hiyo ndugu zanguni, na ndiyo tufaao sisi kushikamana nao watu kama hawa, kisha kwa sura ya kwamba ndiyo tumeshikana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kushikana kwa dini ya Mwenyezi Mungu. Ni katika hablullahi ikhwatal iman kushikana na wasemao bibi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nalirudia tena, ni katika kushikana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ni katika kushikana na hablullahi jamian. Wasemao bibi ya Mtume Aisha radhiallahu anha ni mzinifu, bibi ya Mtume ni mzinifu, bibi ya Mtume ni kafiri Aisha, bibi ya Mtume ni irhabia. Ni katika hablullah,
لعنة الله عليك بعدد أنفاس الخلائق.
سبحانك.
خلي يبينون بكل صراحة أن عائشة خارجية والخارجية كافرة.
الرافضة.
من جملة أفعال عائشة جريمة.
ni katika Hablullah, au wasemao hawa haya ndio twapasa sisi tushikamane na wao, kisha tuchangaze kwa kuwa Mwenyezi Mungu asema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ambao i'tisamu yenyewe Mwenyezi Mungu kamchakasa. Wewe ukasimama msimamo ule ule, mzinifu, kafiri, irhabi. Tukaeleza hata Ijumaa iliyopita ya kuwa hapo yakazuka mengi, ukazuka udeyuthi kwa Mtume waliadhu billah, ukazuka kughafilika kwa Mungu, ya kuwa Mungu kama ameghafilika hapa, atukanwa Aisha, chachefuliwa kichanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha upacha Waislamu wenye itikadi ya madai kwamba kuwa ni itikadi sahihi kusema la wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni na kamba. Kushikamana na kamba dini Qur'ani. Qur'ani yasema Aisha hakuzini, hawasema Aisha amezini. Kisha kupatikane malujunati, vyama, muasasati, mabaraza yatoke kusema kwamba kuwa twataka mshikamano. Haina haja mizozo kisampuli, haina haja ya kutenganisha umma kisampuli. Qur'ani ndio kushikamana, watasimu bihablillahi jamii, ilosema kwamba kuwa Aisha hakuzini, wao sema Aisha amezini. Zania, zania, Aisha kafira, Aisha irhabia, yote hayo kisha tuambiwa wa'tasimu bihablillahi jami'an. Hii ndiyo i'tisami ndugu zanguni katika imani. Je, ndiyo i'tisami bihablillahi jami'an mtu kusema Abu Bakari ni kafiri, Sayyidina Umar radhiallahu anhu ni kafiri? Hawa ni makafiri wawili, hawa ni masanamu wawili.
ألا تخبرني عن هذين الرجلين، عن أبي بكر وعمر؟ ما تخبرني ذولا شنو قضيتهم؟ فقال عليه السلام: كافران، كافر من أحبهما، وفي نفس الوقت من يحبهما كافر.
أبو بكر بن أبي قحافة، عمر بن الخطاب، عثمان بن عفان، طلحة بن عبيد الله، سعد بن أبي وقاص، أبو عبيدة بن الجراح، خالد بن الوليد، المغيرة بن شعبة، عمرو بن العاص، وأبو موسى الأشعري، وعبد الرحمن بن عوف، لعنة الله عليهم جميعا.
ما أريد منك شيء إلا أنك تمتلك الشجاعة وتواجه هذول الناس بالسؤال التالي: من أين لكم هذا؟ من أين لكم هذا؟ وصيتي إلك لا تقرأ كتب السنة، لا لا، أنت مو هسه تقرأ كتب السنة، بعدين نقرأ كتب السنة. اقرأ كتب الشيعة أول مرة، وقارن كتب الشيعة ويا القرآن، وقارنها ويا أهل البيت، وشوف هل هذا الدين اللي كتب في كتب الشيعة، في أصول كتب الشيعة، هل هذا هو الدين، دين الإمام الباقر؟ هل هو دين جعفر؟ وهل هو دين الحسين؟ هل هو الدين الذي مات عليه الحسين واستشهد؟ أرجوك تفكر بهذه الكلمات اللي أقول لك إياها، والله العظيم ما أريد منك إلا الخير، والحمد لله رب العالمين.
ميلا لنزعة وشباب جعل التشريع ما وافق طبعا، ضاربا بين حلال.